أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake wote ajmain. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuonana tena hapa. Alhamdulillah. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya neema mbalimbali. Mojawapo ni durusi kama hizi, kusikiza darasa mbalimbali za kumcha Mwenyezi Mungu mpaka yoyote yenye manufaa. Hapa tuangazia afya. Ijue afya yako. Afya ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi lazima tuichunge kama amana tuliopewa nzuri. Na katika kuichunga afya lazima ujue na ujue namna ya kuichunga. Kama alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam niombe dua gani bora, akaamrisha uombe nini? Afya. Afya ni muhimu. Afya ndio itakujalia wewe uwe una uwezo wa kufanya neema na khairati zingine, kuswali, kuamka usiku, kufunga. Na hii funga yetu ya Ramadhani pia inatuzidishia afya, tushikamane nayo, na baada ya Ramadhani pia tushike somo. Tulizungumza mwaka jana, alhamdulillah tumejaliwa kukutana tena mwaka huu. Nilieleza kwa nini tunafeli katika afya zetu, katika mambo tuliyoona kwa macho yetu yenye kuleta tatizo kwenye mujtama kama huu. Tukaangalia kuwa watu hawafatilizi ule utaratibu wa kuonekana kwa mambo ya afya. Utaratibu gani? Ukiwa mgonjwa, mtu huchelewa kwenda hospitali. Niliyazungumzia haya. Mtu huchelewa sana kiasi cha kuwa mara kwanza atamuuliza alio karibu yake, nasikia hivi mimi, ambaye si daktari wala si nasi, nasikia hivi. Ukisikia hivi fanya hivi hivi hivi, ashakuwa daktari. Atampatia dawa ama atamfanyia mambo, unaona, hatotulia. Baada ya hapo atafuata mtu mzima zaidi kuliko yule, labda waonaje hii? Mtu mzima akamwambia nimeshindwa, ataenda pharmacy ama chemist tunavyoziita, kwenda kuchukua dawa. Unaona, atatumia dawa siku mbili tatu, hajasikia vizuri ama taabani, ndo ataenda hospitali. Akienda hospitali ataonekana labda hospitali ndogo ndogo, baadaye akishindikana ataenda kwa daktari mkubwa zaidi. Wakija wakifika kwa specialist maututi, sijui kwa nini hawa hivi. Sasa katika hii kuchelewa kwetu Na labda kutojua, ndo nimeona hii gap ili niwaeleze Waislamu na watu wote wapate kujua namna na utaratibu wa kufanya. Zaidi nitasisitiza kwenye irrational use of antibiotics ama antimicrobial agents. Antibiotics watu wanazijua vipi? Ni nini antimicrobial agent? Taangazia hapo. Antibiotics ama antimicrobial agents ni dawa zenye kupigana na microbes. Nini microbes? Microbes ni viumbe vidogo sana ambavyo hatuvioni kwa macho yetu, ambavyo vinadhuru mwili wetu. Miongoni mwao nitasisitiza ni viruses, virusi, kuna bakteria, sisi tunajua bakteria zaidi, kuna parasites ambao malaria, trypanosomiasis, vitu kama hivyo. Kuna na fungus. Hii ni broad category ya microbes. Unaona, hawa yote ni vipengele vya wadudu wenye kusababisha magonjwa. Tushafika mpaka hapo, twaelewa. Sasa sisi tunafanya makosa, na si raia peke yake, kwenye community pia madaktari wana makosa haya. Mtu nitakupa mfano, atafanya homa, fever ama mwili moto. Akiwa na mwili moto, ye mwenyewe kabla hata daktari, mara nyingi atakwenda chemist atanunua antibiotic. Tena wengine wajua, so nipatie amoxicillin, nipatie levofloxacin, nipe azithromycin. Ushakuwa madaktari wale waliosoma miaka 9 8 kando, wewe ndio wajua zaidi. Sasa hapo ushafanya makosa, kwa sababu fever is not equivalent to bacteria. Homa si bacterial infection. Homa kuna sababu 100 zenye kusababisha homa. Miongoni mwake ni hiyo bacteria infection mnaoijua, lakini ni iko chini kabisa. Hata ukifanya exercise, ukifanya mazoezi ya mingi yaweza kufanyisha fever. Sasa hii subhanallah, kuna joto, ili joto lenyewe laweza kufanya mwili ukapanda moto. Unaona, kuna infection kadhaa wa kadhaa. Sasa kuna viruses, kuna bacteria kama nilivyoitaja, sababu ndio mwaipenda. Kuna virusi, kuna fungus infection, kuna parasites kama malaria, kuna cancer pia zasababisha fever, kuna depression ama stress yaweza kupandisha fever, kuna vitu kama inflammation, mwenye arthritis ya miguu anaweza kupata fevers. Unaona, kuna dehydration, ukiwa huna maji ndani ya mwili waweza pata fevers. Unaona, sasa zote hizo ni sababu za homa. Sasa sisi tukosea, ile mtu akipata homa ampatie antibiotic, tushafeli. La kumpatia hapa kabla ya kufika hospitali ni dawa ya kupunguza ule moto, alafu you seek help from a doctor. Sasa dawa za kumpatia hapo ndo emergency. Kama umepima ni moto, umepima na thermometer ya kuweka kwenye makwapa ama kwenye ulimi ama ile siku hizi ya gun. Ikiwa fever ni any temperature above 37 degrees, kuanzia 36, 36.6, 37 normal. Ikipanda above 37 huwa ni homa hiyo. Sasa 37.2, 3 low grade fever, 37.7 and above mpaka 38, 40 saa nyingine that's high grade fever. Hiyo ni homa. Na ukiwa nyumbani kweli tafutie paracetamol umpatie ipunguze, halafu uende kwa daktari. Huo ndio utaratibu. Sasa sisi twakosea. Mwanzo tufafanue what is fever. Fever ni mwili kupandisha hiyo temperature, na yawaje mpaka yapanda namna hiyo. Kama waliosoma biology, sisi ni aina ya mammals ambao we regulate temperature. Kuna wanyama wengine hawa regulate temperature yao, kama seme nyoka. Nyoka akiwa kwenye moto atakuwa moto na habari hana, akiwa baridi atakuwa baridi na habari hana. Lakini wanyama kama binadamu, kama mbuzi ama nani, hawa lazima wa regulate temperature yao, kwa sababu ikiwa chini inaleta madhara na ikiwa juu inaleta madhara. Sasa Homa ni dalili ya kuwa mwili una shida. Una shida kwa nini? Ni hayo mambo niliyoyataja yote. Sasa subhanallah, Mwenyezi Mungu atujalia, kuna kitu kwenye ubongo kinaitwa hypothalamus. Wale wanaofanya electrician, hypothalamus ni kama thermostat, inahisi temperature ikiwa chini ama ikiwa juu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ndo alimu, ndo mwenye kujua. Sasa ikiwa chini, ile ina turn signal ya kufanya mwili wako ujaribu kukukinga, kupreserve more energy, kuzuia ule moto usitoke, ule upate ujoto zaidi. Na ikiwa juu, mwili pia unabadilika, including ngozi, ya kufanya ngozi pia mishipa ya damu iwe karibu na ngozi juu kabisa, ili ipate kutoa ile heat. Kwa hivyo fever ni kuwa something kina shida ndani ya mwili wetu. Na ni nini? Hapo ndo madaktari wanakuja sasa. Tusende pharmacy tukafanya na kuchukua antibiotics. Sasa madhumuni ya leo kusema hiyo tunavyofanya tunasababisha multi drug resistance kwa hizi antimicrobial drugs. Tunasababisha kuwa hawa bakteria wanakuwa sugu, hawasikii tena zile dawa kwa sababu tushazitumia sana. Tunatumia dawa za antibiotic mahali ambapo hazitakani kutumika. Wewe huna bacterial infection ama mimi unameza antibiotic, mwili wako unazoea ile antibiotic. Number 2, tunatumia dawa sivyo inavyotakana, especially kwa watoto. Pengine mara nyingi hutokea mtoto ni mkubwa, anafaa apatiwe dozi kubwa, wewe hujui kwa sababu umenunua tu mwenyewe, unampatia dozi ndogo. Sasa inakuwa hatibiki yule mtoto, na pia resistance inakuja kwa sababu wale wadudu ama bakteria unawatibu partially, unawatibu kidogo, wanatulia kiasi. Alafu kama tunavyofanya antibiotic umeandikiwa siku 5 ama 7, ukishasikia vizuri siku 2 3 ziachilia mbali. Haya, nini antibiotic, naendelea vizuri mimi. Mwanzo ya antibiotic sumu wewe. Unaona? Sasa kutumia antibiotic pasipohitajika, kutumia antibiotic vile ambavyo haitakani, kama duration kama siku 5 utumie siku 3, namna hii. Yote hii inaleta what we call antibacterial resistance, antimicrobial resistance. Nini hii? Inatokea kuwa sasa wewe umechezea antibiotic namna hii, umekuja pata infection ambao ni mbaya zaidi, pneumonia. Unaona, infection ya ubongo, infection ya matumbo ama peritoneum, kidonda sugu kimekuwa sasa. Antibiotics za kwanza tunazotumia hazisikii, tunaenda za pili hazisikii, na za tatu hazisikii. Katika wale wagonjwa wetu wa sukari, tarejelea sukari kwa sababu ni iko na sisi na inatuathiri sana. Wanaweza pata mfano kuwa waweza pata kidonda sugu. Ile kidonda sugu kwa watu wa antibiotic inakuwa muda kupona na maumbile, na mtu ambaye ametumia antibiotic vibaya, kile kidonda chaweza pata infection mbaya na kutoa na usaha, kikawa tunachukua paswab. Paswab ni ule usaha tunaochukua alafu tunaenda kupima, tunapata kuwa ni wadudu fulani ambao hapa Kenya kunao wingi ambao ni majority wanaopatikana, hawasikii dawa. Ile test inaitwa culture and sensitivity. Unapata mdudu ambaye hasikii dawa, dawa zote zilizoorodheshwa pale kwenye lab maabara, hakuna hata moja inamsaidia. Aniambie headache kwetu sisi sasa, donda lazidi kuwa baya, dawa hazikusaidii tena. Unaona? Sasa kuna research imefanywa hapa karibu Kenya ziko, na hii zaidi nimeipenda kwa sababu jirani yetu hapa Moshi, tunapenda sana kwenda Moshi. Wamefanya research wakaona kuwa Tanzania asilimia 80 mpaka 85 kuna irrational use of antibiotic, yani antibiotics zatumika sivyo zinavyostahili na sivyo zinavyofaa kutumika.
Hiyo ni kubwa sana. Kenya tuko zaidi ya Tanzania, asilimia yake sijui, lakini nitakupa mfano mwingine. Nchi za Afrika na India ndio zimeathirika zaidi upande huu, kama Ethiopia mpaka Zambia, asilimia 75 mpaka 100 kutumia antibiotic vibaya, kuja kununua antibiotic mwenyewe, kutumia antibiotic ambao haistahili kutumika, kutumia antibiotic kwa wakati ambao hautakani ama dose ambao haitakani, inaleta maafa makubwa sana mpaka kifo, kwa sababu kuna asilimia kama kwa watu kama 32,000 Kenya peke yake wamekufa kwa sababu ya antibiotic resistance. Hata hili janga lilikuwa kwa kwenye media 2002, lakini sasa hili linyamazwa. Hii inatokea hivyo nilivyokueleza, pia hata kutumiwa antibiotic kwenye mifugo, kwenye kuku, kwenye mbuzi, kutumia irrational use. Palipo hitajika antibiotic ukatumia ni sawa, lakini mahali ambapo hakuhitajika ukatumia inaleta hii multi drug resistance. Inakuwa sasa mpaka TB inatumika dawa fulani nne, lakini kwa vile wewe umetumia dawa vibaya, kuna dawa ambazo inakuwa sugu ile TB. Ushanifahamu? Hiyo ni Ethiopia, Zambia, nchi za Afrika. Twende Uarabuni, mahali kama Saudi Arabia na Jordan iko mpaka asilimia 39 irrational use of antibiotic. Uende South and East Europe kuna asilimia 19 mpaka 30 irrational use of antibiotic. Twende Northern and Central Europe, hapa kuna 3 to 6%. Kwa nini iwe 3 to 6%? Kwa nini Europe hawatumii dawa namna hii? Unaona, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina ya'lamun bal la, hayawi sawa wenye kujua na watojua. Sasa hapa ndo nimeona hii lazima tuelimishane hapa. 3 to 6% ukikompea na Tanzania 80 to 83%. Watu wengi hawajui wanachokifanya, na haya ndo madhara tunaopata na kichwa kutuuma sisi huku hospitali. Sasa ukiangalia hii, kwa nini wao irrational use? Kwa sababu watu wanaelimishwa, watu wanajua, madaktari hawaprescribe dawa ambapo haistahili. Watu hawanunui dawa kwa pharmacy direct. Hata huyo daktari mwenyewe ukifanya jambo la sawa ukaja kwa daktari, daktari hakupi antibiotic mpaka uwe wahitaji. Kuna mambo nitafafanua ambao hahitaji hata antibiotic, lakini sisi tutatumia kabla hata tufike hospitali na baada ya kufika hospitali pia madaktari wapeana antibiotic. Kitu kama upper respiratory tract infection, magonjwa ya juu ya system ya kuvuta pumzi kama kuanzia pua mpaka kwenye koo. Magonjwa mingi hayo hasababishwi na bakteria, mara nyingi ni virus, na virus yenyewe ni common cold, inaitwa influenza, coronavirus zile za kawaida, kuna nyingi viruses, virusi tu. Lakini sasa utasikia mimi nakohoa na mafua, antibiotic. Shakosea. Haya magonjwa yanasababisha nini? Mafua, kuziba pua, kukohoa. Up to 60% ya hawa virus yasababisha kukohoa. Unaona, kuwa na homa tulioitaja, kichwa kuuma, misuli na joints kuuma, hii yote ni katika virus infection, na hii huondoka yenyewe bila dawa, siku 5, 6 mpaka 10 bila dawa. Watumia dawa za supportive tu. Kama uko na homa tutumia dawa ya homa kuipunguza. Kama una mafua tunapunguza yale mafua kukatiza na kupumzika, unywe maji mingi, unywe maji ya ndimu, asali yasaidia zaidi kuliko hizo antibiotic tunazotumia. 10% peke yake kwenye upper respiratory tract infection ndio zaweza tumia antibiotic na ujuzi wake daktari. Kama umetoka usaha kwenye masikio, otitis media, ama sinusitis mbaya ama pumu, hapo pengine daktari akishakuona aweza kuprescribe antibiotics. Lakini hapa umri wa hapa wangapi wametumia antibiotic in one year?
Tusione haya, tuseme wangapi in one year hii mmetumia antibiotic? 1 2 3 4. Unaona kidogo, yamaanisha hatuhitaji antibiotic mara nyingi. Unaona, na kama twahitaji iwe inayotakana itibiwe na daktari. Huo ndio wasia anaweza kuwapatia. Sasa tukiangalia in Kenya ni number 4 cause of death. Unaona, magonjwa mingi ambayo yasababisha kifo huwa ni asilimia kadhaa ni multi drug resistant. Unapata top 5 magonjwa, Escherichia coli, huyu ni bakteria ambao ana ujuzi wa kuwa sugu haraka kwa ile antibiotic ukiwa waitumia vibaya. Kuna Streptococcus infection, pia Staphylococcus infection. Hizi zinaleta infection kama za kwenye ngozi ama nini, majipu namna hiyo. Kuna Salmonella typhoid yenye kuleta typhoid, naweza kuleta shida ya tumbo pia na kuendesha damu pia, hii inakuwa sugu zaidi. Na mara nyingi kama nilivyosema, ukishapata haya magonjwa yanasababisha lower respiratory tract infection. Vidudu sugu kama hivi vinaweza leta pneumonia, ambao sasa hapo ndo unahitaji antibiotic, lakini sisi tushaharibu, tushatumia antibiotic pasipokuwa na pasipohitajika. Hapa zaidi inakuumiza. Ndio pale ukija sisi hospitali mara nyingi, kulingana na hali ya watu, tuanza na dawa ilo chini, hatuwezi kwenda na dawa kubwa kama magonjwa madogo. Unaona? Sasa ukiwa wewe ushatumia antibiotic, ndio ukifika pale wafaulizwe umetumia antibiotic lini mwisho. Daktari mzuri atakuuliza mambo hayo, kama umetumia ni gani, ajue hii imetumika juzi juzi, kwa hivyo lazima nimbadilishie. Na kulingana na ule ugonjwa uliopawa pia aweza anza na dawa nzito zaidi kuliko zile za kawaida, kwa sababu labda una severe pneumonia ambao sasa wadudu ni kama hawa wenye kuathirisha maisha. Kwa hivyo lazima uangalie. Kuna infections za kifua, usaha kwenye mapafu ama kwenye mfuko wa mapafu, unaona. Kuna shida ya infection ya moyo pia yaweza kuleta ikawa ni sababu ya kifo, kwa sababu umetumia antibiotic kwa vibaya. Ushae valves zikawa za infection ama hata misuli ya moyo ikawa imeinfectiwa. Kuna damu, infection kwenye damu yenye kuzidi kama septicemia, ambayo hii inakusababisha hata mwili moto, upoteze fahamu na ni sugu kutibu. Kuna infection za matumbo kama labda uko na appendix ya muda mrefu ikapasuka, ile kama watumia antibiotic ukiholela, ile yaweza kuleta shida na ikawa ni shida zaidi kuitibu. Unaona? Sasa hizi zote inachangiwa na irrational use of antibiotics. Sasa tuangalie hii athari ya irrational use of antibiotics. Number one, multi-drug resistance. Dawa haikusaidii tena. Dawa isipokusaidia tena yaweza kusababisha magonjwa yawe thakili zaidi. Magonjwa yakiwa thakili zaidi hayasikii dawa, utakaa hospitali zaidi. Ilikuwa kupewa ruhusa basi baada ya siku 3, waona kila ukipimwa duration inazidi. Duration ikizidi kwa watu ambao hawana kadi ya insurance ama nini, hizo ni pesa zaidi unatoa. Kwa hivyo kutumia ile rahisi kwako kwenda pharmacy usema utaenda utapatiwa dawa za shilingi 200 300 kutumia, inaweza kukufanya wewe ukakaa hospitali wiki 3 wiki 4, bei ya hospitali pengine hata ni ICU, pesa ngapi utakazotumia. Kwa hivyo lile la rahisi linaweza kuchangia wewe ukawa unatoa pesa nyingi zaidi ambazo hukuzipangia. Alafu sasa unaweza pata magonjwa ambao yanakuja na nguvu kuliko kawaida, sababu yashakuwa sugu, yatakubwaga yakubwage kabisa. Hasa jamaa, narejelea antibiotics ama antimicrobial drugs. Kuna watu wengine daktari, sijatumia antibiotic mwaka mzima, mimi prescribe antibiotics multivitamins. Ukiangalia vitu tunavyozungumza kila siku, ukila chakula vizuri, miongoni mwa chakula unachokula kuwe na fruits, kuwe na vegetables, kuwe na mpangilio ule tuliosema enough proteins, enough carbohydrates, enough fats. Zote hizi zinachangia mwili wako kutengeza immunity, kukusaidia kufight magonjwa madogo madogo. Unaona, saum inasababisha kuboresha immunity yako. Ukifanya namna hii, mafua, magonjwa ya kuendesha 90% pia yanasababishwa na viruses, lakini utasikia wapatiwa ma antibiotic kwenye nini. Hii kuendesha food poisoning, umekula chakula ambacho si ni viruses mara nyingi, ambapo tuatibu na symptoms, maumivu, dawa maumivu, umepunguza maji, tunakuongeza maji, tunakupatia maybe multivitamins za kusaidia, halas unapona, unakunywa maji ya kutosha, unapona. Lakini hii antibiotic ikiingia hapa yatudhuru. Ushafahamu? Exercise, niliwahi kusema hapa, ukifanya exercise kuna chembe chembe za mwili zinatengezwa, zinasaidia kufight infection, zinasaidia hata kupata cancer. Sasa kwa hayo machache on antibiotics, nitaka maswali, changamoto zenu, mwapata shida gani ukiwa mna homa ama nini, ama hamujui zile njia na kila kitu chochote kuhusu homa na infection. Nakaribisha maswali, tafadhali. Bismillah. Naam.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Tumekuwa sisi tangu udogoni tukiona kwamba watoto wadogo na pia watu wazima wana tatizo la kilimi, na tamaduni zetu nadhani kuelekea mtu kuna tabibu na kukata, lakini madaktari wengi huwa wanapinga jambo kama hili. Je, yani kuna uhusiano gani baina ya kukatwa na madaktari wanapinga jambo kama hili? Ni sawa na vipi?
Swali zuri sana. Shukran kwa kuleta. Kwa nini twakata watoto vilimi? Hii naona tabosi waja karibu kusikiza, mashallah. Kilimi kwa watoto wadogo nini sababisha na kwa nini wazee wanakikata? Tukianza yawaje mpaka mtu iwe aambiwe huu wafa kukatwa kilimi? Mara nyingi ni watoto. Namba 2, mara nyingi huwa wanakohoa. Sasa sijui kategori gani wanatumia, ukikohoa kwa muda gani ndio wafaa ukate kilimi, sielewi. Ama kwa kukiangalia, nimesikia wengine wasema kilimi kirefu, sielewi kilimi kirefu maana yake nini. Sasa sababu za ile kukatwa kilimi sijajua clearly, pengine ni kukohoa sana. Sasa kama ninavyosema, sababu ya kukohoa mara nyingi ni viruses, up to 60% viruses. Mafua haya yasababisha mtu kukohoa, na ni kitu ambacho siku 10 yaondoka yenyewe bila ya dawa za antibiotic. Unaona? Sasa kwa nini umkate mtu kilimi? Hilo swali la kwanza. Namba 2, mathalan ankohoa zaidi siku mbili tatu. Sababu zingine za kukohoa, mwanzo niseme ile reflux ya kukohoa nini? Maanake kukohoa huwezi kujizuia, inamaanisha ni reflux, ni kitu kinatokea bila wewe kujicontrol. Nini inasababisha kukohoa? Ni any irritation ya mucosa ama mucous lining kuanzia puani mpaka kwenye pafu. Ukipata any irritation, mathalan vumbi likuja likaingia lika irritate ile sehemu, nerve endings zina play part na mucosa, zote hizi zinasababisha ile trigger ya wewe kukohoa, kwa sababu ukipaliwa wafanya nini? Kitu cha kwanza wakohoa. Ukunywa maji umepaliwa, kitu cha kwanza utakohoa, kwa sababu ni kitu maji yameingia sehemu ambapo haifai kuingia. Maji yafaa kuingia kwenye food pipe ama pipe ile ya chakula. Ikiingia kule kwengine ambapo ni mahali ya hewa, kuingia kwenye pafu ambapo si mahali pake, itakuwa isha trigger ile action. Reflex ni nerves na sensation. Utakohoa. Ukikohoa una push ile maji ama kitu chochote ama vumbi itoke. Ushaona? Mpaka hapo kukueleza tu wewe ushajua kama si kukohoa kwa kilimi peke yake. Inaweza kuwa kweli ni kilimi kirefu kinasababisha msukamano ambapo mtu akohoa.
Pia, lakini kilimi chenyewe chaweza sababishwa na infection ndio kikawa kirefu ama kikubwa. Unaona what we call pharyngitis, organs, sehemu zote za pharynx hapa including kilimi, uvulitis ni infection ambao ni eneo ambao zaweza pata infection ya viruses mara nyingi hapa kusababisha mtu kukohoa. Sasa kukohoa sababu nyingi, any irritation, mvumbi, ni maji, ni cancer, anywhere yasababisha kukohoa. Ndio maana mtu wa kansa akohoa sana, ni infection hizi bacteria, viruses, kila kitu. Unaona? Sasa turejee kwenye hichi kilimi, nishataja kidogo. Kikipata infection, kikifura, tunaita uvulitis. Kikifura namna ile ina trigger ile reflex ya kukohoa, mtu anaweza kukohoa sana. Sasa kwenye mwili ukiwa na kitu kidogo, let's say wajikuna, ustadha nijikuna sasa hivi, nitatoa mfano hapo. Ukiumwa ikisababisha kujikuna, ukile hisia ya kujikuna, ukijikuna wewe wajikangura. Ukijikangura unaleta maumivu mingi zaidi kuliko ile ya kujikuna, ile hisia ya kujikuna inakata. Sasa mwili sasa hivi nikiwa naumwa na mathalan naumwa na bega la niumwa kwanza asubuhi nalala vibaya, nikija Mungu asijalie nikivunjika mkono, sitofikiria tena bega, nitafikiria yale maumivu. Sasa ni namna hiyo. Ule mtoto ana virus infection, kilimi kimefura, twaenda twakikata. Sasa ni kitu kidogo cha viruses kwenda kukikata kabisa, utafikiria tena kukohoa kwa ile kunyezwa ama nini kwa ile viruses? No, utafikiria kidonda kimewekwa kule ndani. Sasa mwili utacharge zaidi, kwa sababu ushamweka kidonda, asipate infection. Ni jambo gani hili? Maanake by the way, hata mtu akipata ajali akidhurika mwili kupata homa. Sasa nakupa tu mfano, mtu ampata ajali anaumia, kabla ya infection anaweza pata homa. Sasa pale umekikata kilimi atapata homa, kwa sababu si kawaida. Mwili utaleta sababu za kuhifadhi ile jambo lisiendelee. Namba 2, mfanye ile kitendo, madhara yake sasa. Number 1, immediately akikatwa, wengine hubleed sana, wanatoka damu nyingi, ambao wanakuja washapata heart failure ama wanaenda into shock kwa sababu ya kukatwa kilimi, wanatoka damu. Unaona? Number 2, inafanywa si hospitali, hakuna sterility, hakuna kuangalia kuboil zile instrument ama nini, pengine ni makasi si safi. Hospitali huwa tuna sterilize na maji ya moto na nini na chemicals, huku utachukua kimakasi akate tu kiholela, unaona, imepata infection. Ikipata infection sasa inamletea homa, sasa bacterial infection inaleta headache, unaona. Na kuna wengine of course wanakatwa, afya yao nzuri, wanapona, lakini ni pale aliposema ameletwa jeraha zaidi, mwili itamsaidia kumkinga, unaona. Na naona nimeijibu kwa urefu na kwa kumakinika. Naam, swali lingine lolote? Naam habibi. Msalama tu barakatuh. Bismillah. Aha. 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 Hawapendi antibiotics ama? Aha. Sisikii vizuri, pole. Ongeza sauti kidogo.
Tiba za Kiswahili watu wakiugua kwenda hospitali na watu
Aha. Eh. Watibabu. Aha. Eh.
sasa sijui kitaalamu nasemaje kuhusu hili swala.
Okay. Sawa.
Alafu swali la pili kuhusu kilimo. Sasa kuna swali linauliza
Aha.
Kiswahili mwanamke Muislamu, je, kilimo inakuwa
Aha. Upande wa kilimi. Sisikii vizuri. FGM. Ehe.
Sasa kuna masuala ya dini, kuna swali sunna
Subhanallah, subhanallah. Hakuna sunna kama hiyo. Ustadhi uko hapa mbele yangu, lakini hakuna sunna kama hiyo. FGM ustadhi anasema ni mila, ninavyojua mimi, watoto wa kisichana kwenye mila nyingine wanakata ile sehemu yao ya siri, ndio FGM wanasema, female genital mutilation. Unaona, the name goes, female genital mutilation. Wanawake sehemu yao ya siri inaharibiwa, mutilation ni kuharibiwa, wanaita hivyo. Sasa hii si dini, ni mila. Dini haileti madhara kwenye maumbile ya binadamu. In fact, tuambiwa tuhifadhi mwili wetu, eh? Kwa kila gonjwa kuna tiba, pengine hatujajua tiba nini, kwa sababu wanadamu hawana ilmu kama ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwenye kila gonjwa lina tiba, pengine hatujajua. Na namba 2, kudhuru mwili ni haramu haswa, naona, sababu ni amana umepawa. Na hii namba 4 ama 3 ni kuwadhulumu hawa wanawake, sababu akiwa mdogo pengine hatumii vile vitu vilivyotolewa, akiwa mkubwa unamkata hisia zake ambazo afaa asikie. Kwa hivyo ni amana amepawa, na pia unamdhulumu, pengine hatujui, lakini Uislamu umeimarisha kusoma. Aya ya kwanza ya Qur'an imekuja nini? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, someni. Kwa hivyo kama kitu hamuna, hamujui, waulize wenye kujua. Unaona? Kwa hivyo hii ni mila, si sunna. Shaelewa? Okay. Na swali la pili ilikuwa upande wa kilimo, ama nishakujibu? Ya herbal medicine. Ewa. Sasa madawa mingi tunaotumia yanatoka kwenye herbal medication. Unaona? Na vile vile kufata traditions za watu wanavyoponeshana, walifuatiliza kwa nini mwarobaini mtu mwenye homa ukimpatia yatibu. Alafu sasa watu wanafanya research ni kitu gani kenye kusababisha ile matibabu. Unaona? Sasa alafu wanafanya sayansi, wanachunguza ni kitu gani mpaka wakijua kitu fulani, alafu kinaendea experiment nyingi upande wa effectiveness. Ni kweli humu 40 kile kinachopatikana hapa cha tibu kitu fulani kweli? Kama ni kweli inathibitisha kwa ithbat na record. Alafu baadaye inaangaliwa dose yake. Humu 40 sawa, anaichemsha mataga 20 na anaichemsha taga miwili, ipi yafaa? Mbili yafaa, tatu yafaa, dozi ngapi? Unaona? Alafu number 3, side effects. Tushawapa watu dose hii tunaoiona yafaa, wangapi inawaletea adverse reaction ama side effects. Unaona? Sasa hiyo ni events za research kwa muda mrefu. Unaona? Kiasi cha kuwa tunajua dawa yatumika kiasi fulani, twasoma dawa fulani kiwango fulani, dose fulani, na ina side effect fulani. Sasa herbal medication, sikusoma herbal medication, lakini sikatai inatibu, lakini can you quantify the dose? Ni asali umpawa, asali kiasi gani? Unaona? Ni manjano kiasi gani? Unaichanganya vipi? Sasa hii sayansi imekuja kuregulate vitu kama hivyo, ushanifahamu? Lakini matibabu yako na yanatibu, lakini it's bloody, na anayetibu hivi si anayetibu yule. Unaona, it's not standardized. Lakini daktari wa Kenya alivyosomeshwa anaijua paracetamol ni hii, anajua kila kitu. Nenda inshallah taala Iraq umpate daktari huko, atajua paracetamol ni hii, ina side effect hii, ina standardization of issues. Shanifahamu? Shukran. Naam habibi.
Salama.
Salamu wa barakatuh.
Mimi nina mgonjwa fulani anaugua Parkinson,
Disease.
ila hawezi control.
Sana na wanasema haina matibabu.
Sasa swali nini?
Swali matibabu nilichunguza nikajua, lakini hiyo yaani kama ni ngumu kupata. Sasa ni kama nimekuja ghafla.
La, sasa iko kando na mada, lakini nitakujibu. Parkinson disease ni ugonjwa wa ubongo ambao unasababisha hivyo kutetemeka. Unaona, ni sehemu fulani kwenye ubongo imeathirika, hakuna tiba ya kuiondosha, unaona, lakini ni kama magonjwa mengine ambao kuna dawa ya kuipunguza. Kama pressure, hakuna dawa ya kuondosha pressure, unaona, ni dawa ya kuiregulate ile pressure isiwe juu, unaona. Kwa hivyo kunao dawa za Parkinson ambao waweza tumia ikapunguza ama ikazuia ile kutetemeka. Inafaa ufuate wataalamu wanaojulia. Sawa, karibu Taufik hapa nitaweza kusaidia inshallah. Okay. Swali lolote? Naam habib. Asma. Asma pia ni kuregulate, lakini ukitumilia dawa inaweza kuicontrol in a way isikusumbue. Unaona, kuna sababu za ile kifua kubana. Kifua kubana si asma. Unaona, kuna magonjwa ambayo yasababisha kifua, si kifua, ni zile, wajua kwenye mapafu kuna sehemu ya pua, alafu pipe ambazo zina connect ile hewa tunaovuta mpaka kwenye mapafu yenyewe. Sasa zile pipe tunaenda na trachea, bronchitis na vile za ndogo ndogo. Sasa hizi kubana, kuna magonjwa fulani yanayosababisha hayo, unaona, especially kwa watoto. Hiyo huwa si asma. Asma ina trigger yake nyingine, bali na infection, kuna allergy na kuna chanzo cha kusababisha ile kupumua. Unaona, sasa kuna magonjwa mengine kwa watoto, ukitibu lile gonjwa zile njia zinafunguka, alafu zaweza zisirejee tena. Ushaona? Sasa tutakosea saa nyingine watu wana infection kama zile kwa watoto wadogo tunaziita asma. Sasa utakuta ile infection ikishatibika tu ama ikishaondoka, inaondoka. Sasa yule mtoto atakuwa hana asma, lakini ile ilopimwa ikajulikana kuwa na daktari this is asthma, haina tiba ya kuiondoa kabisa, lakini kuna tiba ya kuiregelesha kiasi cha kuwa waweza fanya shughuli zako hata ukacheza boli ama nini isikusumbue. Sanpata. Naam. Swali mwingine? Haya, inshallah tufunge mapema leo kwa mukhtasar. Nasisitiza tena tufate njia inayowekwa sawa, standardize issue. Kama ni mgonjwa, tafadhali nenda, kuna categories nyingi za health facility kwa ni kwa uwezo wako. Kuna za serikali level 1, 2 mpaka 7, 8, unaona. Kuna matibabu ya private pia kama una pesa, kuna insurances hizi na NHIF na zingine. Fuata utaratibu, fuate, usiogope kuchukua muda wako ama kunini, itasaidia cost baadaye. Njoo kwa daktari ajue una kitu gani, akueleze, umweleze vilivyo, akuandikie kama you need antibiotic atakupa, kama you don't need atakureassure urejee nyumbani na utakuwa sawa.
Kuna swali kisheria.